Hai, mtazamaji, hivi sasa tunataka kukupeleka hadi katika kaunti ya Kisii ambapo Crispin Otieno yupo. Crispin, je, wananchi wa eneo hilo, wakulima wanasemaje kuhusiana na ile mikakati ambayo inawekwa na serikali katika kuimarisha uzalishaji wa chakula?
Na Mashirima, niko hapa katika kaunti ya Kisii na wakazi wa mji huu, vilevile niko na baadhi ya wakulima katika kaunti hii ya Kisii. Wengi hapa wanashukuru jitihada za serikali kuhakikisha kwamba imesaidia wakulima katika uzalishaji wa vyakula kote nchini, na kuna wale pia ambao wanasema kwamba licha ya serikali kutoa zile fertilizers ambazo ni za bei za chini, zinapaswa pia kufika kule maeneo ya vijijini ili wakulima wa kutoka maeneo hayo ya mashinani waweze kupata mbolea hiyo. Kwa hivyo nataka tu kusikiza kutoka kwao. Utatuambia tu unaitwa nani, alafu tuambie jitihada ambazo zinawekwa na serikali kuimarisha sekta ya kilimo nchini. Je, ni jitihada ambazo zinaridhisha?
Ya, kwa majina anaitwa James Kerini. Mimi ni mkulima wa hapa Kisii. Serikali imejitahidi sana kuona ya kwamba wakulima wamepata mbolea ya kutosha, mbolea ambayo itawezesha hawa wakulima haswa kufanya kilimo chao, kwa sababu kilimo ni biashara, ndio waweze kufanya kilimo chao ambacho ni kilimo ambacho kinacholeta faida baadaye. Kwa kuangazia zaidi katika zile podi yetu ya Kisii tuko na mbolea ya kutosha, na wakulima haswa tunaenda pale na tunapewa mbolea bila tatizo yoyote. Na juzi nimeona serikali imetumia assistant chiefs kufanya registration katika kila kitongoji kuona ya kwamba kila mkulima atapata hiyo mbolea. Na ninashukuru serikali sana kwa kufanya hivyo hayo yote, kwa sababu kuna wale labda wakulima ambao wangeweza kufika katika cereal board kuchukua zile hizo mbolea, lakini sasa imefika hadi kule vijijini, na hapo tunashukuru serikali sana. Kitu kingine ambacho nitazungumzia ni kwamba na hizi mbolea wakati zinapopeanwa kutoka kwa cereal board ya Kisii, zinapeanwa kwa utaratibu. Hakuna ile labda kusukumana ama wale ambao wanaofanya katika ile idara ya cereal board ya Kisii hawakwangi na shughuli, wanaifuatilia vile mkulima ameingia na registration yake vizuri, anafanyiwa na unapewa mbolea yako na unasafiri kwenda nyumbani. Na nikiangazia tena hapo nyuma, nikiangalia tulikuwa na changamoto kubwa sana ambayo ni changamoto ya mbolea. Ninaona serikali imeleta sasa hii mbolea kwa shilingi 3,500 ambayo itatunafaiza sisi wote. Kwa sababu tukiangalia hapo nyuma tulikuwa tunanunua mbolea hadi shilingi 600, 6,800 mpaka 7,000. So serikali yetu tukufu imeona ni vema iweze kujali mwananchi wa kawaida. Ya, nimeshukuru.
Shukrani sana. Hebu acha tuweze kuzungumza na baadhi ya wakulima ambao kutoka sehemu mbalimbali. Utatuambia wewe ni mkulima wa aina gani, labda wewe ni mkulima wa mahindi ama mkulima wa zao lipi? Alafu tuambie tu wewe mpaka sasa, je, umeridhishwa na jitihada za serikali kuhakikisha kwamba labda imewezesha wakulima kuzalisha mazao vizuri?
Naweza sema kufikia sasa serikali imejaribu kwa kuzusha bei ya mbolea. Ingawaje changamoto zenye ziko tunaweza sema ni katika distribution. Government ingejaribu i-decentralize, tuseme watu wanatoka mbali, wakulima hutoka mbali kukuja kuchukua mbolea. Tuseme kama hii ni Kisii County, ni NCPB ni moja, mtu anatoka tuseme Chitago huko chini, hiyo fare inamcost. So hiyo ndio ningesema hata wangeenda kwa sub county kukuwe na modalities ya kuweza kupeana hiyo mbolea kwa sub county.
Asante sana. Hebu tuambie wewe, tunaona kuna vijana pia, vijana siku hizi pia ni wakulima. Tuambie wewe maoni yako kuhusu jitihada za serikali kuimarisha kilimo nchini.
Kwanza kabisa mimi ningeshukuru serikali yetu ya Kenya kwa kuweza. Kwa majina naitwa Chris Onyonga. Kwanza kabisa ningependa kushukuru hii serikali yetu ya Kenya kwa kuweza kutuletea mbolea. Unajua ilimekuwa ni changamoto kutoka hapa awali, lakini saizi serikali imefanya kila jitihada, imeweza kutuletea mbolea. Nashukuru sana.
Asante. Bwana dada, pia kauli yako. Wewe pia tuambie kama wewe ni mkulima na ni mkulima wa aina gani?
Kwa majina naitwa Mercy Kerubo.
Mimi ni mkulima mdogo, napandanga mahindi, maharagwe. Nashukuru sana kwa serikali ya sasa juu imeleta mbolea kwa bei nafuu ili wakulima kama sisi tuweze hata kufikia. Huku nyuma tulikuwa na changamoto hadi wengine hatungeweza hata kupanda juu ya pesa. Nashukuru sana.
Alafu umuhimu, sijui labda nitakuuliza kabla tujarudi kule studioni, hebu tuelezee tu umuhimu wa wakulima kusajiliwa, umuhimu wa wakulima kusajiliwa ambao unaendelea kwa sasa hivi, inasaidia wakulima kivipi?
Umuhimu ni kwamba sasa ni kama kila mkulima anafikiwa, kila mwananchi ambaye ni mkulima anafikiwa na kuchukua ile ripoti yake, ako na ekari ngapi, anajiandikisha na ile kiwango cha ile mbolea ambayo itamtosha katika shamba lake. So kwa sababu kwa hayo yote ninaona kwamba serikali imefanya vizuri, kwa sababu utaweza pata kuna yule mzee wa miaka 60 lakini ni mkulima, maybe kutembea kutoka mbali mpaka afike labda kwa cereal board itakuwa ni shida kwake. So ninashukuru serikali kwa sababu imepita katika kila kitongoji, in every sublocation wanaendelea kupita hapo na kuandikisha wakulima.
Shukran sana. Namshukuru ulivyosikia hapo Mashirima, ndivyo hali ilivyo. Nimekuwa nikizungumza na wakazi wa kaunti ya Kisii pamoja na wakulima kutoka kaunti hii, wengi wakizidi kupongeza jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wamepiga jeki kilimo kote nchini kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba sekta ya uzalishaji wa vyakula imeimarishwa vilivyo nchini. Kutoka kaunti ya Kisii ni hayo kwa sasa, basi kwako tena studio Mashirima.
Naam, Crispin, sijui kama umewauliza hao wakulima kama Mercy Kerubo ambaye anasema yeye ni mkulima mdogo, kama amejisajili kama mkulima katika zoezi la usajili linaloendelea.
Naam, ni swali ambalo naweza nikamuuliza Kerubo, wewe kama mkulima mdogo mpaka sasa hivi labda umeweza kusajiliwa kama mkulima rasmi?
Yeah.
Umesajiliwa, na ili uweze kusajiliwa unapaswa kuwa na nini hasa?
ID na barua ya chief.
Ama ulikuwa umekwisha tekeleza? Asante sana. Labda shamba lako ni lenye ekari ngapi?
2.
2. Na Mashirima ulivyosikia, anasema kwamba ameweza kusajiliwa rasmi. Kile ambacho anahitajika kufanya ni kwamba awe na ile stakabadhi yake ama kitambulisho chake, kisha aweze pia kupata barua kutoka kwa chifu katika eneo ambalo anakotoka. Mashirima.
Naam, shukran Crispin. Bila shaka hata mimi mwenyewe nilisajiliwa hivi majuzi, sikuhitaji barua ya chifu, manake nilienda kwa afisi ya chifu, na nadhani hilo ni jambo ambalo wale wengine ambao hawajajisajili bado wanapaswa kujua. Unaenda tu na kitambulisho chako na unahakikisha kwamba unaenda katika afisi ya chifu na ataweza.